Swali la sita, tathmini umuhimu wa vipengele vifuatavyo vya kifani katika kuijenga sura ya kwanza. Ukiambiwa uonyeshe vipengele vifuatavyo jinsi ambavyo vimejenga sura ya kwanza, unaonyesha kwanza mbinu rejeshi ambayo inaonyeshwa pale. Kwanza kuna mbinu rejeshi ambapo Ridhaa anakumbuka matukio kabla ya kuchomeka kwa jumba na familia yake katika ukurasa wa kwanza. Ukisema kuna hiyo mbinu ya rejeshi, sasa unaonyesha umuhimu wake pale. Katika ile mbinu rejeshi ni mambo gani ambayo unaonyeshwa pale, ni maudhui gani yanajitokeza pale, au ni sifa gani za wahusika ambazo zinajitokeza pale. Na kundi ambalo linafanya hivi lilifanya kazi nzuri. Kwanza linaonyesha ushirikina katika jamii hii, kwa sababu Ridhaa tunaona anatishwa na milio ya bundi, kwa hivyo tunaona kuwa anaamini katika mambo ya kishirikina. Pili, kuna kuonyesha utu na hekima ya Teri, kwa sababu Teri anamtuliza mumewe na kumwambia kwamba hafai kuwa na wasiwasi, kwa sababu binadamu hawezi kujiamulia hatima ya maisha yake. Pia mbinu rejeshi inaonyesha ule ukatili wa mzee Kedi, kwa sababu anaichoma familia ya Ridhaa licha ya rai ya Teri kwamba asiwaue, wao ni majirani. Hata zaidi unaweza kusema unaonyesha pia unyenyekevu wa Teri, lakini tayari tumeshazungumzia ile hoja. Pili, kulikuwa na kisegere nyuma cha mwandishi anaturudisha nyuma kwa mazungumzo kati ya Ridhaa na bintiye Tila. Kwa hivyo umuhimu wa mazungumzo haya ni kuwa kwanza unaonyesha ukoloni mamboleo, kwa sababu wageni ndio wanaoamua kinachokuzwa na wafidhina, na pia tunaona kampuni za kigeni ndizo zinazofadhili uchimbaji wa madini haya. Pia mazungumzo haya kati ya Ridhaa na Tila yanakashifu unyonyaji wa wanyonge na wageni, kwa sababu Wayunani wamenyakua ardhi katika eneo ya kisiwa bora na kuwafanya wenyeji kuwa maskwota. Kisha kuna mbinu ya pili ambayo ilikuwa taswira. Nakumbuka taswira ni ile picha unapata baada ya kusoma kazi ya fasihi yoyote, iwe ni ushairi au uwe ni hadithi. Kwa hivyo ukisoma kazi ya fasihi, ile picha unapata kwenye akili ndiyo taswira. Kwa hivyo kwanza taswira lazima udondoe mfano. Hapa walikosea kwa sababu kwanza lazima udondoe ule mfano, kwa sababu isema mbinu hii inatusaidia kuona picha ya hali ya huzuni aliyokuwa na Ridhaa baada ya kuangamizwa kwa familia yake, na hii ni taswira hisi. Lakini lazima maelezo ya taswira lazima kwanza uhitaje taswira hiyo inaonekana sehemu gani. Hata kama unasema taswira inaonyesha picha ya jinsi Ridhaa ambavyo wakati ambavyo anatazamana ile tanuri ya moto, lazima uonyeshe kuwa ni kitu gani, ndio ueleze ule umuhimu wa ile taswira. Lazima kwanza utaje taswira yenyewe, taswira ambazo zinajitokeza katika sura ile ya kwanza. Kidogo tu niangalie taswira ambazo zinajitokeza pale ndio nikudondolee mfano. Na ni vizuri uzingatie umuhimu huu kwa sababu hujatainiwa bado. Ndio maana mambo haya nayarudia. Tumezungumzia taswira ya kwanza ni mgongo wake uliopinda kwa uchungu. Na huu ni mgongo wa nani? Wa Ridhaa. Kwa hivyo hapa tunaona taswira, umuhimu ni nini? Tunaona ile hiyo ni kwanza ni taswira hisi kwa sababu mgongo wake umepinda kwa uchungu. Kwa hivyo inaonyesha hali ya huzuni ambayo Ridhaa nayo, hiyo ndio muhimu. Pili, kuna taswira ya akawa anatazamana ana kwa ana na tanuri la moto, ukurasa vile vile wa kwanza. Na neno pale ambalo linatuonyesha hii ni taswira ni tazama, na ni taswira uoni. Na pia anakumbuka kule kupepesa kwa jicho lake la kulia, ukurasa huo huo wa kwanza. Kwa hivyo hapa tunaonyeshwa ule ukatili ambao Ridhaa alikisia.
Au unaonyesha pia kuna yale maudhui ambayo yanaangaziwa hapa ni maudhui ya ushirikina ambayo yanajitokeza. Kwa sababu akikumbuka kupepesa kwa jicho lake la kulia, ina maana kuwa alikuwa anaamini ule ushirikina, ndio mambo yale yakatokea. Pia tunaonyeshwa kuwa anakumbuka mlio wa kiregende na budi. Neno mlio linalenga taswira ya usiku. Kwa hivyo hapa inaibua toni ya masikitiko na pia inaonyesha imani za ushirikina za raia wa wafidhina. Yaani mlio wa kiregende unampa Ridhaa wasiwasi. Kwa hivyo ni imani ya kishirikina na pia unaonyesha nini? Masikitiko. Kisha kuna taarifa ya habari.
Mwalimu, kidogo hapo kwa taswira tutakuwa tunachukua tuseme kama kitendo ilifanyika alafu unaelezea.
Unadondoa ile taswira, si lazima utoe maneno vile yako kwenye kitabu, kwa sababu kwenye mtihani utayakumbuka moja kwa moja. Unasema katika kitabu umeelezewa kuhusu mlio wa kiregende, si ndio? Sehemu hiyo inaonyesha taswira ya nini? Ya masikitiko. Inaonyesha samani, hisia za masikitiko ambazo Ridhaa alikuwa nazo. Pia kama sehemu zile hisia za na pia kunaonyesha ushirikina wake, kwa sababu anaamini kuwa mlio wa kiregende unaleta nini? Maafa baadaye, si ndio?
Na sifa, naweza onyesha sifa.
Sifa, kama kuna sifa inajitokeza unaweza onyesha, si ni muhimu? Unaweza onyesha sifa pia. Haya, kwa hivyo tuelezee taarifa ya habari. Taarifa ya habari lazima kwanza uelezee taarifa ya habari ilikuwa inadondoa nini. Taarifa ile ya habari lazima ujue ilikuwa inaelezea kuhusu yale majumba ya nani? Ya Ridhaa. Tunaambiwa matrekta ya baraza la jiji yamefanya kazi ya waheshimiwa alasiri ya leo. Kwa mujibu wa habari zilizotufikia leo, matrekta hayo yalizibomoa nyumba 20 katika mtaa wa kifahari wa Tononokeni. Ilidaiwa kwamba majumba haya yalikuwa yamejengwa mahali ambapo pametengwa kwa ujenzi wa barabara. Mengine yalikuwa yamejengwa chini ya vigingi vya nyaya za stima. Wizara ya Ardhi na Makao ikishirikiana na Wizara ya Uchukuzi na Mawasiliano kupitia kwa Halmashauri ya Kitaifa ya Barabara ilikuwa imewapa notisi mabwenyenye wanayomiliki majumba haya. Hata hivyo, wengi wa mabwenyenye hao walipuuza notisi hii. Wengine walionekana wakitoa milugura hadharani, wengine wakatishia kushtaki wizara husika kwa kile walichokiita ukiukaji wa haki za umiliki mali. Hali ikawa kimya hadi leo ambapo amri ya waziri tendakazi ilitimizwa. Eneo hili sasa ni vifusi vitupu. Tulipozihoji baadhi ya familia zilizoachwa bila makao, zilisema kuwa wenye nyumba hizi hawajaahidiwa fidia yoyote. Kwa hivyo taarifa ile ya habari kwanza inaonyesha kuwa nini? Kuna majumba ambayo yamefanya nini? Yamebomolewa. Kwa sababu tunaangazia, hatuzungumzii sasa nani? Yule alikuwa anakumbuka taarifa hii ni nani? Ridhaa. Lakini katika taarifa yenyewe hakuna mahali Ridhaa ametajwa, si ndio? Imetajwa kuwa kuna nyumba ngapi zimebomolewa? 20. Kwa hivyo taswira yenyewe ni kubomolewa kwa nini? Kwa majumba 20 katika mtaa wa nini? Tononokeni. Kwanza unaonyesha nini? Jambo la kwanza unaonyesha nini kama yale majumba ni ya watu na yamebomolewa? Ukiukaji, hata umeambiwa ukiukaji wa haki za umiliki wa nini? Wa mali, si ndio? Pili, unaonyesha umuhimu mwingine, unaonyesha kuwa kuwajibika kwa yule wizara, kwa sababu kwanza siliwapa notisi, iliwapa notisi kabla ya kuja kufanya nini? Kuja kubomoa. Pia tunaangaziwa hapa mapuuza, kuna mapuuza kwa sababu walipewa notisi na hawakutilia mkazo. Na jambo ambalo waliandika vizuri ambalo nilifahamu hapo, walisema ufisadi ambao unaelezwa, si ndio? Kwa sababu serikali inabomoa wale mabwenyenye, si wanalipa milugura asamani. Hata hivyo wengi wa mabwenyenye hao walipuuza notisi hii. Wengine walionekana wakitoa milugura hadi wapi? Hadharani. Si kuna ufisadi hapo? Ufisadi unajitokeza moja kwa moja. Kwa hivyo sikiliza maelezo ya taarifa ya habari ukurasa huu 13.
Taarifa ya habari inahusu kubomolewa kwa majumba katika mtaa wa Tononokeni. Ridhaa anaikumbuka taarifa hii wakati anapokuta nyumba na familia yake imeangamia. Taarifa hii sasa, umuhimu, inaonyesha mipango hafifu ya ujenzi. Huo ni umuhimu wa kwanza. Mwingine, majumba yanajengwa kwenye sehemu zilizotengewa ujenzi wa nini? Wa barabara. Kwa hivyo kuna mipango hafifu ya ujenzi. Pili, inaonyesha ukosefu wa uwajibikaji. Baadhi ya majumba yamekitwa chini ya vigingi vya nyaya za stima. Ni kutowajibika. Ndio maana pia tukasema pia mabwenyenye wanapewa notisi ya kubomolewa kwa nyumba, lakini wanapuuza. Si tumesema kuna pale mapuuza, na pia unaweza Pia inakashifu ufisadi, na tumesema baadhi ya wenye nyumba wanahonga ili nyumba zao zisifanye nini? Zisibomolewe. Pia tumesema kuna ukiukaji wa haki sasa za kibinadamu, kwa sababu familia zinaachwa bila nini? Makao. Kisha kuna kinaya. Kinaya unajua ni kinyume cha matarajio. Kwa hivyo ni kinaya kwamba pamoja na ujuzi wake katika taaluma utabibu, Ridhaa hakuweza kuiokoa familia yake. Na hali hii umuhimu ni kuwa inaonyesha kuvunjikiwa. Yaani yeye mwenyewe amevunjikiwa kwa sababu ameipoteza ile familia yake. Kwa hivyo pamoja na ule ujuzi wake wa utabibu au wa udaktari, hakuweza kuiokoa nini? Familia yake. Pia ni kinaya kwamba Ridhaa anakwenda kumfanyia mgonjwa upasuaji ili kuyaokoa maisha yake, na hali anaporudi anapata familia yake imeangamia. Kwa hivyo hapo tunaonyeshwa nini? Ukatili. Ukatili kwa sababu yeye ameenda kusaidia mtu mwingine na kisha huku nini? Huku familia yake inafanya nini? Inaangamia. Wahafidhina wanakuza kahawa badala ya kuisaga wenyewe, wanaiuzia wageni kuisaga, na kisha baadaye hawa wageni wanakuja kuwauzia kwa bei ya juu. Kwa hivyo hili umuhimu inaonyesha utegemezi. Wanategemea wageni. Kuna utegemezi na pia kuna ukosefu wa uwajibikaji. Kwa sababu kwa nini wanauzia nani? Kwa nini wanauza ile kahawa? Kwa nini wao wenyewe wasifanye nini? Wasisiage. Kwa hivyo mambo mawili yanaonekana pale umuhimu, kuna utegemezi na ukosefu wa uwajibikaji. Majirani wa Ridhaa ambao ndio waliokuwa wakimwita ndugu na mzee wakila pamoja, ndio wanaokuja kumchomea nyumba na kuiangamiza familia yake. Kwa hivyo pia hapa tunaona ukatili na pia kuna unafiki. Mtu anajifanya rafiki yako, lakini baadaye anakuja kufanya nini? Kuangamiza familia. Ndio tunauita unafiki. Na kuna pia ukatili. Pia Ridhaa, si Ridhaa, ni Teri anamwambia mumewe aache fikra za kijadi zinazofisha maendeleo na hali samani. Ridhaa anamwambia mkewe aache fikra za kijadi zinazofisha maendeleo, hali yeye ndiye anaogopa nini? Milio ya keregende na budi. Kwa hivyo Ridhaa mwenyewe anamwambia mkewe aache fikra za kitambo ambazo ndizo zinafisha maendeleo.
Na ni kinaya kwa sababu yeye mwenyewe Ridhaa ndiye anahofia ile milio ya Kerengende na Budi. Ni ukurasa wa pili. Kwa sababu Ridhaa anasema kuwa huenda milio hii ikawa ina nini? Ina jambo. Kwa hivyo hapa tunaangaziwa ushirikina, huo ndio muhimu.